Kufuta maneno uliyotamkiwa. Kufuta maneno uliyotamkiwa.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kufuta maneno uliyotamkiwa.
Ndiyo. Yes.
Tamka hadi kule nyuma, sema nafuta.
Futa.
Sema kwa sauti, nafuta maneno niliyotamkiwa kwa jina la Yesu.
Nafuta maneno Jina la Yesu.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila neno baya nililotamkiwa ulimwengu wa roho, sema lile neno linafutika, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kila neno baya nililotamkiwa ulimwengu wa roho, lile neno linafutika Damu ya Yesu.
Piga na makofi mengi kabisa.
Yes.
Nitahitaji uchangamfu wako, nitahitaji uchangamfu wako ili Yesu atende kwako kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Maandiko anasema moyo uliochangamka ni dawa Kumbe ukichangamka leo kuna dawa ya rohoni inapenya kwa jina la Yesu.
kabisa.
Inua mikono yako, piga na makofi mengi, sema amina.
Amina.
Yes. Kufuta maneno uliyotamkiwa.
Ndio.
Kila neno linalotamkwa, iwe ni neno zuri au baya, nyuma yake kuna roho
ndio kabisa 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 kabisa.
Kila neno unalotamkiwa liwe zuri au baya, nyuma yake kuna roho.
ndio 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 Ipo.
Ukitamkiwa neno baya, nyuma yake kuna maroho mabaya, maroho ya uharibifu yanakuja kukuharibu, unaharibikiwa.
ndio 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 Kabisa kabisa.
Ukitamkiwa neno zuri na mtumishi wa Mungu na mwenye Mungu ndani yake, kuna roho wa Mungu anakuja na kubariki kwa jina la Yesu. Leo nataka nifute yale maneno yaliyotamkiwa mabaya yakampata aliyekutamkia ubaya. Yaani lugha rahisi, ule ubaya wake ukampiga mwenyewe kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Nani yuko hapo aseme napokea, napokea, napokea.
Napokea, napokea, napokea,
Piga na vigelegele vingi kabisa.
Yes.
Kinachowashinda wengi, hawana uwezo wa kujitamkia vizuri hawana uwezo wa kujitamkia mazuri Unajikuta mtu anakiri mabaya kila siku Mimi biashara imenishinda.
kabisa, kabisa. kabisa. Hapo sasa
Ukimkuta mtu mwambie umerogwa wewe.
Yes.
Anakaa anakwambia mjini vyuma vimekaza. Niende tu kijijini ukafanya nini?
Ukafanya nini huko?
Kule ndio vyuma vimelegea Mimi ndoa wengine wameolewa, mimi nimekalia ndoano.
kabisa.
Ndoano ilivyo unaweza ukakalia wewe ndoano.
Hapo sasa.
Sema tena amina.
Amina.
Leo naabadilisha yale maneno mabaya. Aliyekutamkia ubaya akauonja ubaya wake mwenyewe kwa jina la Yesu.
Tangazo limetoka.
Kuna mtu hajanielewa. Inawezekana ni shangazi alisema hautazaa kuliko wewe uzae, bora yeye afe. Leo namtimizia kiapo adui yako aende afe kwa jina la Yesu. Namtimizia adui yako kiapo kufa na afe kwa jina la Yesu. Nenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Yule adui aliyetamka mabaya kabla hajasahau aende akate moto kwa jina la Yesu. Yule mchawi wako, yule mchawi wako aliyesema tutaona, aende ashuhudie kifo mbele yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia upanga hapa, adui yako afe kwa jina la Yesu. Kama haijapinduka Jumatatu, apinduke yeye miguu juu kwa jina la Yesu. Yeyote aliyesema maneno mabaya, yeyote aliyetamka ubaya, ule ubaya wake ukampiga mwenyewe. Hebu inua mikono yako, sema nageuza, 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 nageuza kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Kuna watu wamelaaniwa na mashangazi. Shangazi alisema utakufa, leo anasema hautakufa, akafe yeye kwa jina la Yesu. Yule aliyetamka tutaona, akaone yeye, akaone yeye, akaone yeye, akaone yeye. Leo nageuza kibao, apinduke kwa jina la Yesu. Yes. Nisikilize, maneno, kila neno lina uhai nyuma yake Hakuna neno linalotamkwa linalopita bure, Tikisa jirani, mwambie sikia, mwambie sikia, Hakuna neno linalotamkwa likapita bure Ndio maana wahenga wenye akili walisema lisemwalo Kama halipo Kumbe halipiti bure Kama sasa hivi hajatokea, kuna siku inatokea Na neno huvunjwa kwa neno.
kabisa kabisa. Halipo. Sikia hiyo. Sikia hiyo. kabisa kabisa. Lipo. Linakuja. kabisa. kabisa. Yes.
Walipokutamkia magonjwa, mimi leo nayahamisha yale magonjwa na kutamkia uzima kwa jina la Yesu, na Ni kutimiza viapo vya maadui kabisa, ni kutimiza viapo. Si waliapa akasema haki ya Mungu anakufa, afe yeye kwa jina la Yesu. Afe yeye, afe yeye, afe yeye, afe yeye, kabisa, afe yeye, kwa jina la Yesu.
Yesu, ongeza makofi makubwa tena. Yes. Yes.
Kinachotushinda walokole ni kitu kimoja tu, nguvu ya kutamka hatuna
Ndio. kabisa kabisa.
Wanaoenda kwa waganga, akifika kwa mganga anaambiwa kisemeshe kibuyu,
Ndio.
Anaanza kukiambia kibuyu wenge moyo.
Mganga anakwambia nuia,
Yes.
unapanda nini maneno unatamka pale
Hapo sasa kabisa.
Jamani, kweli si kweli?
Yes.
Anakwambia unaona hii dawa, nenda kaisemeshe unachotaka.
Ndio.
Anatamka kwa nini? Neno lina uhai
kabisa. Yes.
Kuna watu biashara zao zimetamkiwa kufeli.
Ndio.
Kuna maneno unatamkiwa ukiyajua, mengine hujui.
Kabisa.
Mtu anapita tu kwenye biashara yako anasema hehe, Margaret ana biashara hapa.
Yes.
Tutaona kama itamaliza mwaka.
Hapo.
Anaenda.
Lile neno usipolivunja kweli mwaka utoboi
Ndio. kabisa. Yes.
Kuna mwingine binti tu alianza kupendeza,
wakasema anajifanya mrembo, tutaona kama ataolewa.
Yes.
Kweli unashuhudia miaka inatoboa wendi
kabisa.
Yale maneno yanafutika hapa.
Yes.
Nisikilize kwa makini.
Amen.
Wewe mwenyewe una uwezo wa kubadilisha yale maneno yao na wewe ukapona kwa jina la Yesu.
kabisa,
Wanapotangaza mabaya kwako, wewe jitangazie mazuri Anaposema utakufa, Zaburi anasema sitakufa bali nitaishi.
kabisa. Kabisa.
Kwa aliyesema unakufa, sema afi mtu hapa
kabisa. Yes.
Jifunze kujitamkia mazuri.
Amina baba.
Yes. Nisikia sema amina.
Amen.
Unamkuta mwingine tatizo
kinachoponza ni kudharau maneno.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni kudharau nini?
Maneno.
Unatamkiwa baya unasema hehehe.
Yes.
Akasema mchana usiku atalala. Jiangalie maisha yako yalivyo.
Yes.
Mguse jirani mwambie kwanza umetamkiwa ukoje? Ogopa neno la kutamkiwa na ukalipokea.
Yes.
Ogopa.
Ogopa.
Ogopa neno la kutamkiwa.
Ndio.
Na wewe ukalifanya.
Kabisa.
Ogopa.
Yes.
Watu wengi wanaishi kwenye vifungo vya nguvu za giza.
Ndio.
Ni kwa sababu katika kuhangaika kwake alienda kwa mganga wa kienyeji na pesa.
Ndio. Yes.
Akafika kaiweka pesa pale. Mganga anamwambia sema nataka nini?
Yes.
Nataka pesa nyingi, nataka tajiri, nataka biashara yangu ifanikiwe.
Yes.
Leo hajafanikiwa, yupo kanisani.
Amen.
Haya. Kati ya Mungu na yule mganga nani atakufanikisha ukifanikiwa?
Yes.
Wakati wewe leo ukija kanisani Mungu akikuangalia kuna maagano kwa mganga wa kienyeji.
Yes.
Kwa sababu gani?
Amen.
Haujavunja. Hebu soma Waamuzi 5 mstari wa 8.
Yes.
Amen. Kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 8 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Walichagua miungu mipya.
Rudia tena.
Walichagua miungu mipya.
Walichagua miungu mipya.
Ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Walipochagua miungu mipya, palikuwa na vita malangoni.
Ndiyo.
Yes.
Malango ndio yanaleta pesa kwenye maisha ya watu.
Kabisa.
Unapoenda kupeleka pesa ambayo Mungu amekubariki, unaipeleka ile pesa kwa waganga, unatengeneza vita baina hizi pande mbili.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Usiku upo kwa mganga, mchana upo kwa nabii.
Ndio.
Haya, biashara yako ikistawi,
Yes.
Nani wa kupewa shukrani?
Hapo sasa.
Mguse jirani mwambie sikia. Usifanye macho hivi kama unaangalia kwenye TV. Niangalie tu macho makavu.
Yes.
Mwingine ndo anakaa na niangalie hivi kama ananivizia na anakaa, niangalie tu vizuri.
Kabisa.
Ukweli unamweka mtu huru.
Kabisa.
Wewe unatafuta mtoto, alafu ndani una madawa ya mganga una meza, alafu kesho upo kwa nabii John.
Ndio.
Tumbo langu lipone. Mtoto ndani. Haya, ukizaa huyo mtoto ni wa madhabahuni ama kwa waganga?
Achana na mambo ya kwa waganga ili usilete vita.
Kabisa.
Kuna vita nyingine ni nyie mnazitafuta.
Kabisa.
Pesa ni Mungu aliyekubarikia, unaichukua unaipeleka kwa waganga.
Yes.
Kwa nini zikauke?
Kabisa kabisa.
Mungu akiona unaendelea kupeleka pesa kwa waganga, anazipini huru.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Unashangaa hata buku unatafuta.
Kabisa.
Kama ni chungu imeze hivyo hivyo, wala usitafutie sukari, imeze hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Sema tena amina.
Amina kubwa.
Leo nakuja nifute yale maneno.
Napokea.
Nifute yale maneno uliyotamkiwa.
Yes.
Kuna maneno ya aina mbili.
Amen.
Kuna maneno mtu anatamka hivi tu labda kwa hasira na kutamkia maneno mabaya.
Ndio. Yes.
Maneno mengine yanatamkwa juu ya madhabahu.
Yes.
Ni mtu yupo kwa mganga anasema ninamfunga Mama Janeti
Ndio. Yes.
kupitia mganga na sadaka yangu naweka pale.
Yes.
Vifungo hivyo ni vigumu kuliko unavyofikiria.
Kabisa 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 kabisa.
Ngoja niende mbali kidogo utanielewa.
Amen.
Wakati Mungu anaanza ujenzi wa dunia hii,
Amen.
Wakati Mungu anaanza ujenzi wa dunia hii, kitabu cha Mwanzo 1 ukisoma, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Giza lilikuwa limetawala.
Ndio.
Cha kwanza Mungu alipoliona lile giza, hakuhangaika kupigana na giza.
Hey. Hapana.
Bali Mungu alitamka, maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru.
Yes. Kabisa.
Nani ananisikia sema amina? Kumbe Mungu alichoangalia ni kupanda jambo jipya juu ya lile la zamani.
Kabisa.
Giza lilikuwepo, lakini Mungu akaintroduce kitu kipya.
Yes.
Nuru.
Yes.
Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, jifunze ukiamka asubuhi kusema ninabadilisha kila neno baya nililotamkiwa ulimwengu wa roho.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Kama nimeambiwa nitafeli, ile roho ya kufeli naibadilisha. Wakafeli wao, mimi sitafeli kwa jina la Yesu.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Hapo utafanikiwa.
Amina.
Kabla ya kusema nimelogwa, futa kwanza yale maneno mabaya.
Kabisa.
Maneno yana roho ndani yake, yanaishi. Wengi ni maskini, ni vifungo vya ndani ya familia, waliongelewa mabaya.
Yes.
Nani ananisikia?
Amina kubwa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kila tamko lililotamkwa juu yangu, lile tamko nalifuta, kuanzia leo ninatamka iwe nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila tamko lililotamkwa juu yangu, lile tamko nalifuta, na kuanzia leo ninatamka iwe nuru kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Piga na makofi mazuri kabisa.
Kulia hakutakusaidia.
Kabisa.
Kulia hakutakusaidia.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kulalamika hakutakusaidia.
Kabisa.
Unafanyaje?
Hapo sasa.
We maisha ni magumu, alafu unasema mimi aliyekupa wendo akaninyima mimi.
Yes.
Hapana.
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 Yes.
Jifunze kupambana. Sema amina kubwa.
Amen.
Jifunze kunini?
Kupambana.
Jifunze kupambana.
Yes.
Kabla ya vyote jifunze kupambana.
Amina.
Na Yesu anakusaidia.
Yes.
Hebu inua mikono yako, funga macho, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kila ubaya uliojitokeza kwenye maisha yangu,
Kila ubaya uliojitokeza kwenye maisha yangu,
ule ubaya unageuka, unawafuata maadui zangu, Kila baya lililotamkwa kwenye maisha yangu, lile baya linageuka, likawapige maadui zangu kwa damu ya Yesu.
ule ubaya unageuka, unawafuata maadui zangu. Kila baya lililotamkwa kwenye maisha yangu, lile baya linageuka, likawapige maadui zangu kwa damu ya Yesu.
Piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Nani amenisikia sema amina?
Amen.
Kuna mtu ananielewa sema amina kubwa?
Yes.
Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63.
Yes.
Yohana 6:63. Tusome.
Amen. Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo inayotia uzima,
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
tena ni uzima.
Nataka niongee na mtu.
Amen.
Yule aliyetamka mabaya kwako, yamepanda nini?
Amen. Yes.
Eh? Mwangalie jirani, muulize amepanda nini?
Amen.
Yamepanda nini?
Panda nini?
Anataka nikusemeshe tu upate kunielewa. Yale maneno aliyotamkiwa yamepanda nini? Tatizo tunaangamia ni kwa sababu tunapuuzia baadhi ya vitu.
Amina.
Unatamkiwa mabaya unasema hehehe, kwani wewe ni Mungu? Kwani wewe ni Mungu?
Hapo sasa.
Umesahau binadamu ni mfano wa Mungu.
Amina.
Ana uwezo wa kutamka na likafika.
Amen.
Umesahau binadamu ni mfano wa Mungu.
Amina.
Ana uwezo wa kusema na likafika.
Amina.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Jifunze kufuta yale maneno mabaya.
Yes.
Jifunze kufuta
Amen.
Kila uovu unaokuandama, jifunze kufuta.
Ndio. Amina.
Usipokubali kufuta ule uovu huwezi kufanikiwa.
Yes. Kabisa kabisa.
Nani ananisikia sema amina?
Amen.
Hii dunia wanaokuwazia mazuri ni wachache kuliko wanaokuwazia mabaya.
Amen.
Hii dunia wanaotamani waone ukianguka ni wengi kuliko wanaotamani waone ukifanikiwa.
Ndio. Yes. Amen.
Asili ya binadamu anatamani maisha yote mfanane ili asiwepo kumcheka mwenzake.
Yes. Amen.
Anaona wewe ukifanikiwa kuliko yeye utamcheka.
Ndio. Utamcheka.
Anaona ukiwa navyo kuliko yeye utamcheka.
Ndio. Amina.
Jifunze sana.
Yes.
Jifunze sana kutamka maisha mazuri.
Amen.
Unaweza ukajitamkia mazuri na yale mazuri yakafika.
Yes. Amina.
Nani amenielewa sema amina.
Amina.
Nani amenielewa sema amina.
Amina.
Hizi roho za nyuma ya maneno zisipovunjwa zina kawaida ya kukufuata.
Yes. Amen. Amina.
Unaweza ukatamkiwa kitu leo, hata miaka 10 kinakufuataga tu.
Ndio. Yes.
Miaka mingapi?
10.
Kinakufuataga tu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yoshua, Yoshua alienda kuupiga mji wa Yeriko.
Yes. Amen.
Mji wa Yeriko ulikuwa ni ngome kubwa sana.
Amina.
Walipoupiga ule mji wa Yeriko, maandiko anasema Yoshua aliulaani ule mji akasema, asije kutokea mtu kuujenga huu mji tena.
Amen. Amen. Yes.
Na atakayeujenga mji wa Yeriko, mabaya atamfuata, atafiwa na mtoto wake wa kwanza.
Amen. Amen. Amina.
Akatamka laana nyingi sana.
Amen.
Palipita miaka mingi sana.
Amina.
Kuna mfalme alirudi akaja akatamka, akajenga pale kwenye ile Yeriko.
Yes.
Pale pale mtoto wake alikufa.
Amen.
Nani amenisikia sema amen?
Amina.
Kuna baadhi ya vifungo ni wewe mwenyewe ndani ya familia.
Yes. Amen.
Wazee wa zamani walisema watoto watakaozaliwa kwenye familia hii hawatasoma.
Amen. Yes. Amen.
Wajukuu zetu hawataolewa kwa ndoa.
Amina.
Ni kuzalishwaga tu nyumbani na kuondoka.
Amen.
Na wewe umekuja kuingia hapo, utafanikiwa?
Yes.
Utafanikiwa?
Hapana.
Utafanikiwa? Wengine waliambiwa utaachika tu, hautadumu kwenye ndoa. Hata ukae miaka 10 utazaa mtoto kama vinini vikuku, pium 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 pium, alafu inakukuta.
Yes.
Kabla ya kuanza kulalamika nimerogwa, anza pia kuangalia ni nini kipo ndani ya familia.
Amen. Amina.
Ukikikuta vunja kwanza, utafanikiwa.
Chapa makofi makubwa kabisa. Yes.
Uweze kunielewa kwa sababu umeshakamatwa na nguvu za giza.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna baadhi ya ndoa zimetamkiwa mabaya.
Amina.
Mwanzo 11:7.
Amen.
Ninakimbia haraka haraka kwa sababu kuna mtu nataka nimkamate hapa sasa hivi.
Amen.
Akamatwe mtu aachwe. Nani akamatwe? Huyo huyo nani? Nani akamatwe? Mwangalie jirani, mwambie unaniombea nikamatwe. Muulize unaniombea nikamatwe. Sema amina. Mtikise, mwambie jiandae. Leo zamu yako.
Leo zamu yako.
Mwambie jiandae.
Jiandae.
Leo zamu yako.
Leo zamu yako.
Sema tena amina.
Amen.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen. Kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Haya na tushuke huko,
Haya, na tushuke huko,
tuwachafulie usemi wao,
twende tukawachafulia usemi wao,
ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao.
ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao.
Yes.
Nani amenisikia? Sema amina.
Amen.
Kumbe unaweza ukachafuliwa usemi ukaanza kujikuta maelewano ndani ya ndoa hayapo, maelewano na wafanyakazi wenzako hayapo.
Amen.
Unaweza ukachafuliwa usemi, wewe unajiona unajibu kitu cha kawaida kabisa, lakini mume akakichukulia kama ugomvi.
Yes. Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ndio pale unamuuliza mume wako, watoto unaumwa nini? Yeye anasikia kisha, unaumwa nini wewe? Hey, mke wangu anaanza amekuwa haya. Kumbe umechafuliwa nini? Usemi.
Amen.
Ndugu mtakatifu, ukitaka kufanikiwa, jifunze kujitamkia mazuri.
Amen. Amina.
Hayupo akukutamkia mazuri zaidi yako.
Yes.
Hayupo akukutamkia baraka.
Yes.
Jifunze, ukiamka, angalia mikono yako, sema we mikono, roho ya kutokushika pesa ikutoke.
Amina.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amen.
Lakini leo nimetamka hapa, Yesu aende akutendee muujiza mmoja.
Yes. Amina. Yes.
Maandiko yanasema kwenye Zaburi, ulinisukuma sana ili nianguke, ulinitamkia mabaya ili nikate tamaa, lakini Bwana akanisaidia.
Amen. Amina. Amina.
Ninamwona mama mmoja ambaye adui yako anakusukuma sana, leo mpisha aende akaanguke yeye mwenyewe.
Yes.
Hujanielewa, nisikilize.
Amina.
Anayekusukumia madeni, mpisha akakope kope yeye.
Amen.
Anayekusukumia maafa, mpisha adumbukie yeye kwenye maafa. Piga na makofi mengi sana, amina. Yule anayetamani aone unalia, mpisha akalie yeye kwa jina la Yesu. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Yes. Akanisaidia.
Yesu aonyeshe mkono wake wenye nguvu.
Amen.
Yale wanaotegemea wanadamu watasema anaangukia pale, watashangaa pale umevuka.
Amen. Amen. Yes.
Wanasema anaangukia pale, watashangaa na pale umevuka.
Amen.
Wanaposema ni pale, watashangaa umefanikiwa, ila wao wamebaki chini kwa jina la Yesu. Yesu akukutanishe na baraka zako.
Amen.
Mateso sasa basi, Yesu aanzishe kicheko.
Bas. Amen.
Nataka nitabiri neno moja hapa.
Yes.
Mwezi wa 10 hautaisha bila Mungu kufanya jambo kwako. Mwezi wa 10 hautaisha bila Yesu kutenda jambo kwako. Mwezi wa 10 hautaisha bila Yesu kuwashangaza maadui zako. Waliokukatia tamaa, aibu itawapata. Wale wale.
Amen.
Mwingine anakuambia huyu ndio kwisha habari yake.
Kwisha habari yake.
Kwisha.
Hapo sasa.
Yesu akiwa yuko wapi?
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Usijifunze na wewe kulialia ovyo.
Amina.
Nimeambiwa mimi sina mbele wala nyuma.
Yes.
Sina hili wala lile. Yaani sio hili tu la karibu, hata lile la mbali pia una.
Yes. Amen.
Jifunze kuvunja yale maneno.
Amina.
Amina. Na ngoja nikwambie jambo la mwisho kabisa naloenda kumalizia nalo.
Yes. Amen.
Kila ubaya unaofanya duniani, iwe ni kwa mtu anayejua ama kwa mtu asiyejua, ni deni utakuja kulipa baadaye.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Kila jambo unalomfanyia mtu baya
Yes.
utakuja kulipitia na wewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Maandiko yanasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi.
Amen. Yes. Kabisa.
Msidanganyike, Mungu hazihakiwi.
Ndiyo. Yes.
Chochote apandacho mtu atakivuna.
Ndiyo. Kabisa.
Epuka kumtendea mtu ubaya.
Yes.
Haujui kesho yake ikoje.
Kabisa.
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 Na bahati mbaya Mungu ni Mungu wa kuzidisha.
Hey.
Unaweza ukatenda moja alafu ukalipwa 10.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kaanza kukonda. Nisikilize nikwambie.
Amen.
Sifa ya Mungu anampigania mtu mwenye mdomo wa kunyamaza.
Yes.
Mungu umpigania mtu mwenye mdomo wa nini?
Wa kunyamaza.
Wa kunyamaza. Maandiko anasema, kwa nini mnanililia mimi?
Ndio. Yes.
Simameni tu mkauone mkono wa Bwana. Kwa maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza.
Yes. Ndio. Kimya.
Sema amina.
Amina.
Ukitaka Mungu akupiganie, jifunze kunyamaza na Mungu atakupigania.
Ndio. Kabisa. Amina kubwa.
Unaposema vibaya mtaani na wewe ukaanza kujibu maneno, hey, mmenizoea sana, hey, mtanitambua.
Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Mungu anakaa pembeni anakuachia ile vita.
Kabisa kabisa kabisa.
Je, utaiweza?
Hapo sasa.
Jifunze kunyamaza.
Yes.
Unaponyamaza unamwachia vita Mungu.
Kabisa.
Unaponyamaza unamwambia Mungu nipiganie.
Yes.
Taifa la Mungu nisikilizeni.
Amen.
Ogopa sana kumchokoza mtu alafu akajua wewe unamchokoza, alafu akanyamaza.
Ndio. Yes. Yes.
Umeiona hiyo? Nielewa eh?
Yes.
Ogopa sana unamsema mtu na anajua unamsema, alafu akachagua kunyamaza.
Ndio. Yes.
Returning yake ni mbaya sana. Malipo yake ni mabaya sana.
Mabaya.
Anaponyamaza yeye, anamwachia Mungu akushughulikie.
Kabisa.
Anamwachia Mungu akushughulikie.
Kabisa.
Je, utaweza kupambana na Mungu?
Hapo sasa.
Utaweza wewe?
Siwezi.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Maadui zangu nakukabidhi wewe.
Kabidhi wewe.
Ninaomba sawa sawa na maandiko yako. Hawa Wamisri ninawaona, hamtaona tena. Na mimi adui yangu sitaki kumuona tena.
Sindikiza na makofi makubwa tena. Yes!
Nani ameanza kunielewa? Sema amen.
Amina kubwa.
Isaya
24. Yes. Nani ameanza kunielewa? Sema amina. Amina. Yes. Soma.
Amen. Kitabu cha Isaya 14:24 nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi ameapa.
Soma kwa nguvu kabisa.
Bwana wa majeshi ameapa
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa.
akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa.
Na mimi Jumapili ya leo, Yesu aape adui yako akate moto kwa jina la Yesu. Na mimi nasema Yesu aazimie mchawi wako aumbuke anaswe ukutani kwa jina la Yesu. Na mimi nasema anayeingia kwenye biashara yako kwa siri anaswe pale pale kwa jina la Yesu. Yesu anaapa, anaapa adui yako, na moja ya kiapo, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Adui yako anapotea mbele yako kwa jina la Yesu. Adui yako anapotea mbele yako kwa jina la Yesu. Ninaenda kupitisha upanga, naenda kupitisha upanga watu maadui ndani ya familia, hata kama wako 100, Yesu awasuze wote kwa jina la Yesu. Wanasuzwa hapa, wanasuzwa hapa. Nisikilize nikwambie, kuna kisasi Yesu anakuja kulipia. Wamekuonea wewe, inatosha. Umelia, inatosha. Umehuzunika, inatosha. Yesu akupake mafuta ya furaha kuanzia leo. Yesu akupe shangwe kuanzia leo. Ninamuona mama mmoja leo, kicheko kinamrejea tena. Ninamuona baba mmoja hapa ambaye uchumi umeyumba, baba uchumi umeharibika. Yesu akufanye tajiri tena kwa jina la Yesu. Ninamuona binti mmoja hapa, binti mmoja hapa, wachumba wanamkimbia. Leo Yesu atulize mmoja kwa jina la Yesu. Ninamuona mmoja hapa, biashara haina wateja. Kesho hamna muda wa kupumzika. Nasema hamna muda wa kupumzika. Ninamwona mama mmoja, ndoa inamsumbua, inatikisika namna hii. Yesu aitulize kwa jina la Yesu. Lakini saa inakuja, wale maadui waliosema hautaendelea mbele waone aibu mbele yako kwa jina la Yesu. Saa inakuja, waliokukatia tamaa waje wachekane wao kwa wao. Saa inakuja, waliokudharau wainue mikono waseme Yesu anamsaidia. Piga makofi mengi tena, piga makofi tena, piga makofi tena. Wataulizana, wataulizana, imekuwaje tena? Yes. Sema amina. Amina. Ulikuwa ukipita na kung'ong'a huyo naye, sasa hivi ukipita atakupisha njia. Pita, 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 pita. Yesu anaenda kukuheshimisha. Nisikilize kwa makini. Usimdharau mtu anayeingia kanisani. Siku Yesu akiyasikia maombi yake, anabadilisha historia yake pale pale.